Kuna nini? Sasa naanza kuona unachanganyikiwa wewe mwanamke. Yule si ndege yule.
Ndege?
Muda wote hapa tunazungumza mimi na wewe, mtoto yuko pale chini, ina maana umuoni? Wewe mwanamke, sasa hivi naanza kuona sasa mambo yanaenda vice versa. Before ulikuwa unaniambia nimwangalie sana yule mtoto. Lakini mambo yamekuwa tofauti. Wewe ndio unahitaji sana uangalizi wangu kuliko hata yule mtoto. Okay, anyway. Mimi acha niwahi kijiweni. Tutaonana baadaye. Huyu mtoto si nimwache nyumbani huyu? Hapa amefikaje hapa? Wewe. Mama. Usiniambie wewe ndio umemleta huyu mtoto. Eh? Ni kwa nini umeniletea mambo ya ajabu ajabu katika maisha yangu? Unataka nini kwangu? Hebu niambie.
Unataka kujua ukweli? Basi acha leo nikuambie ukweli kuhusu huyu mtoto. Huyu mtoto ni jini. Na hapo unapomuona ni kivuli chake tu. Mtoto mwenyewe umemwacha nyumbani.
Ah. Kwa hiyo yule mtoto ni jini na wewe ni jini, si ndio maana yake? Haya niliyajua tu. Niliyajua tangu kabla. Na ndio maana nilikuwa naona mambo ya ajabu ajabu katika maisha yangu. Haya mambo hayakuwahi kutokea katika maisha yangu hapo kabla. Tangu uje wewe na yule mtoto ndio haya mambo yamekuwa yakitokea. Wewe, naomba unisikilize vizuri. Sitaki tena kuishi mimi na yule mtoto. Tuongozane mimi na wewe mpaka nyumbani, ukamchukua yule mtoto uondoke naye. Siwezi kufuga majini nyumbani kwangu.
Mdomo wako unazungumza hayo yote. Lakini vipi kuhusu moyo wako? Umelizia nikamchukua yule mtoto na kuondoka naye? Yule mtoto bado anahitaji kuishi na wewe. Anahitaji kukaa katika familia yako. Naomba uendelee kumlea vizuri tu yule mtoto.
Ah, mbona unashangaza sana wewe? Kwani mmeshindikana vipi nyinyi kuishi naye mpaka mnichague mimi eti niishi na yule mtoto wa kijini? Mmeona wapi binadamu anaishi na jini? Nisikilize vizuri. Kamwe siwezi kuishi na kiumbe kisichokuwa binadamu nyumbani kwangu. Kwa hiyo naomba ukamchukue yule mtoto.
Umebakiza muda mchache sana ili uweze kutajirika. Vipi, hutaki utajiri wewe?
Alafu hiyo inashangaza, utajiri kirahisi tu. Eh? Utajiri gani unapatikana kwa staili hiyo?
Wewe, naona naendelea kukubembeleza muda wote. Ukiendelea kumkataa yule mtoto, utakufa.
Alafu wewe sitaki unifuatilie sawa? Wewe.
Shem, vipi?
Ah, safi kwema.
Kwema. Mbona kama uko sawa, kuna tatizo?
Ah, of course mambo yangu yapo sawa kidogo.
Pole. Je, unaelekea wapi?
Sasa hivi naelekea kijiweni hapo mara moja.
Tunaweza tukaongozana?
Of course hamna shida.
Shem. Ngoja nimuone yule mara moja. Ehe. Nini umesahau kwangu?
Nachokuambia ni kwamba acha kuongea na huyo mdada na uondoke.
Dada. Hapo siku nyinyi leo moja nyinyi.
Hivi we Pete, kwa nini hutaki kunielewa? Na hapo nilishakwambia kwamba ukae mbali na ile familia, lakini bado nakuona tu unajisogeza sogeza. Ni kitu gani hasa unachotaka kutoka kwangu? Au unataka ubaya na mimi?
Na kuona unajitahidi sana kuingia kwenye anga zangu. Labda nikwambie, kwa sasa niko na njia rahisi sana ya kumpata yule mtoto. Na sitokaa mbali na ile familia, nitakuwa karibu nao kama ninavyohitaji.
Aha. Nakuona bado unaendelea kuonyesha kiburi chako. Sasa endapo baya lolote litatokea kwenye ile familia na nikijua umeenda kinyume na kile nilichokuambia mimi, hapo tutaonana wabaya. Nadhani unanijua vizuri.
Unanitisha. Labda tu nikwambie, hii vita ambayo umeianzisha, tutaona kati ya mimi au wewe ni nani atakuwa mshindi.
Sawa, ngoja tuone.
Vipi Janet?
Safi tu, mambo.
Poa, uko vyema?
Niko poa, tunaambia.
Naona umekuja kupunga punga upepo, ushakuwa mwenyeji sasa.
Unajua huko ndani kunachosha. Kwa hiyo nimeona nitoke nje kidogo nibadilishe mandhari.
Da, ni kweli. Lakini nikikuangalia ujue kama uko sawa. Kuna shida?
Hamna, ila tu changamoto iliyotokea jana kidogo imenifanya nijisikie vibaya.
Janet, ile swala lisikuumize kichwa. Kwa sababu nimeshalimaliza kiufupi. Unajua sometimes wanawake wanakuwa na wivu, yani hususan akishajua huyu ni mtu wangu na akamkuta na mtu mwingine. Bila kujua huyu ni nani, bila kutaka kufahamu chochote, anaweza tu akaanzisha varangati. Lakini nimeshamalizana nalo hilo swala. Na kitu kingine, yule alipelekewa umbea. Sasa na yule aliyopeleka umbea mimi nimeshambaini na nishamalizana naye vile vile. Kwa hiyo wewe toa hofu kuhusu hilo.
Ila sasa unajua siku nyingine tena anaweza akaja akanifanyia vurugu, alafu kuvumilia hasira muda mwingine inakuwa pia ni ngumu. Naweza nikamzuru alafu ikaja kuleta shida.
Mimi naelewa hilo. Lakini kitu ambacho mimi nakipenda kwako ni kwamba wewe unaniheshimu mimi. Kwa sababu kwa kitu ambacho kimetokea jana usingeshindwa kumfanya chochote yule mwanamke. Ila kwa sababu ya kuniheshimu na kutii yale maamrisho yangu ukaamua tu kufanya ambacho nimekwambia. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini hata siku nyingine hayawezi kukushinda. Wewe kuwa na amani bwana. Kwa hiyo upo au tunaelekea?
Amna, twende tu nyumbani.
Poa, twende. Ushakuwa mwenyeji sasa hivi, acha pressure.
Ah, kijiwe kimepoa leo. Sio wako wapi hapa? Mbona hamna anayepatikana?
Vipi YDon?
Kama kawa ni aje?
Maka. Wanipokuta ndugu yangu YDon hapa kijiweni. Maana hapa kijiweni sasa hivi watu kama mabondia. Muda wote watakupigana sasa hivi.
Wewe usitaki kumlaumu mtu yeyote Samundo. Unajua yote unataka wewe mwenyewe.
Nimejitakia mwenyewe vipi? Yule kama naye anataka haba rafiki yangu. Mtoto wa kiume unakuwa mbea.
Mimi nampa michapo anakuja kuambia nyinyi. Kweli jamani, watu wa kiume tunaishi hivyo.
Mchapo gani?
Kuna michapo nilimpa. Yes, kashawaambia. Sema tuachane na hayo Ydon. Mimi kuna jambo nimekuja kukusifia. Lile tukio ulomfanyia mkeo kule nyumbani. Big up sana ndugu yangu. Kwanza imekumi ndugu yangu umempiga kweli kweli. Maana fika pale namwangalia kwa chini uso wake hivi. Ndugu yangu kaumuka huyo. Yaani kaumuka kweli kweli. Ulimpiga panchi ngapi yule? Maana uso wake ulikuwa mwekundu kweli kweli hatamaniki. Na hapo bado. Yaani hapo Ydon hapo bado. Cha kufanya zoezi la sasa hivi utakuwa kufanya vipi? Yule atakuwa akwambie nani alompa mimba mwanaume wa nje. Alafu sisi tukimjua tunaenda kumkanyaga vizuri, atuambie vizuri kwa sababu gani kamchukua mke wetu.
Ah! Wewe kweli Samundo. Yaani upitwi mwanangu. Sikia. Ile siku nilimkuta yule mwanamke pale alikuwa analia tu kwa sababu nilimsema. Lakini wala hata sijamfanya kitu kibaya. Hata sijampiga kama unavyosema wewe. Mpaka kuumuka. Ah bwana.
Hujampiga? Sasa mbona kaumu kwa kiasi kile ndugu yangu? Sasa Ydon, mimi sio mkaaji ndugu yangu. Kama unavyojua maisha yangu sasa hivi, kama ndege kunguru, yani muda wote naruka. Kuzia nilikuja kuja kwa niangalie mkonga anakuja aje. Siku ile nilikuja ndugu yangu kuja kukusifia kuhusu jambo lako la mke wako. Lakini ndo mmenikimbiza kama mwizi. Sasa mimi subiri niondoke zangu. Maana nikiendelea kukaa hapa na mjua mkongwe ananongwa. Tutakuja kugombana bure hapa.
Umesikia mzee wangu? Inabidi ifikie kipindi mmalize tofauti zenu. Kwa sababu sio vizuri bwana. Ujue sisi wote wenyeji hapa tumekuwa wote siku zote. Alafu mkosane na kwa sio jambo zuri. Inabidi tumalize tofauti zetu, sawa?
Nikiendelea kukaa hapa Ydon, mtanikuta monchwali mumbili. Sasa bwana nijinusuru maisha yangu tu. Yule mkongwe ule tumemkaribisha wenyewe ule. Leo yeye ananikimbiza bibi mwenyeji. Yule alikuja mnyasa tu hapa. Na mimi nimempokea. Na mimi ninavyojulikana kama dalali hapa. Nikamtafutia chumba cha bei rahisi, nikamwambia kaa. Leo yeye anaona mimi mpumbavu. Imeniuma sana, yaani imeniuma sana jamaa. Wewe si mshamba tu wewe. Naondoka bwana.
Da. Poa. Ah, ila Samundo. Ah, haya. Tuone labda ataacha umbea.
Mimi nimekuelewa hapo. Hilo limeisha hilo.
Afu Abu, kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Bila shaka sema.
Sasa kuna mahitaji yangu nilikuwa nataka nikanunue, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie pesa kidogo.
Aha. Sasa hilo swala bora umeniambia. Maana mimi mwenzako nilikuwa sina moja wala 11 kwenye kichwa changu. Mimi nikajua hapa tushamaliza, unaulamba nini fresh kibosi unakula yameisha. Sasa hilo swala hilo bahati nzuri umekuja wakati mzuri na wewe pia. Yeah. Shika hiyo. Hapa ilinde mfuko. Si zinatosha hizo?
Inanitosha sana hii, asante.
Haya.
Sasa ngoja mimi niende.
Au nikusindikize?
Nataka niende mwenyewe. Unajua ukiwa mwenyewe kuna vitu vingine unajiachia kununua nini.
Basi sawa, mwenyewe nipo na bulibuli hapa kidogo alafu nitachomoka.
Si nitakukuta lakini eh?
Yaani hapa nitachomoka, kwa hiyo hapa isieleweki kwa kifupi. Unaweza ukanikuta au usinikute. Haya.
Baadaye.
Haya. Unawaka nakwambia kama kioo kipo juani.
Mkongwe, usi ndio mshangazi huyu? Huyu Janeti namjua huyu.
We Samundo, njoo, njoo.
Unaishi na marehemu ndugu yangu siku hizi.
Wewe njoo kaa hapa. Nimesikia unamtaja jina yule. Na ni kweli anaitwa Janet. Wewe umemjuaje?
Mimi namfahamu yule mkongwe. Tena leo nilivyomuona kwa ukaribu hapa ndo nimepata uhakika kama mwenyewe.
We Samundu, hebu naomba uniambie vizuri kwanza nikuelewe. Unamfahamu fahamu vipi Janet?
Stori yake inasikitisha sana. Stori yake kwa ufupi nikupe mkongwe. Yule alikuwa anaishi na mpenzi wake.
Na mpenzi wake alikuwa anampiga kutwa kuchwa. Amemdhalilisha sana dada wa watu. Na ninavyokuambia sasa hivi yule mume wake amechukua jukumu la kumuoa dada yake. Na hiyo ndo sababu ya kuachana hiyo. Ah, hiyo yote tisa. Na ndugu zake wanajua udada kashafariki huyu.
Wewe Samundu, unachokizungumza kina ukweli ndani yake?
Sasa nikuongope nini mkongwe? Huoni ndevu hivi mtu mzima mpaka sasa hivi niongope kweli?
Hebu sikia. Hili swala naomba liishie hapa hapa. Tunaelewana? Liishie hapa hapa. Ni mimi na wewe ndo tunajua hilo swala. Hilo la kwanza. La pili, kumbuka mimi na wewe tuna vita. Umenikimbia, tuna vita. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya umejileta. Sasa usitake nikakuharibu, usitake nikakufanya kitu ambacho hukutegemea kufanywa kwa hiki utakachoenda kukisema raundi hii. Umenielewa?
Yamekuwa hayo. Mimi mkongwe nikutoa hofu rafiki yangu. Ili swala mimi siwezi kulipeka kokote. Na lihifadhi kwenye kikoo changu hichi. Umeona hichi mkongwe? Hichi Mwenyezi Mungu atupa sisi watu wa kiume kwa sababu ya kuhifadhi siri. Yaani hii siri siwezi kuitoa. Na kwa sababu ili swala la udada hili limeniumiza sana historia yake. Yaani inaniumiza sana sana sana.
Se.
Ehe mkongwe. Kwanza tuachane kuhusu hili swala la udada. Mimi mwenzako sasa hivi niko mamba kweli kweli. Njaa njaa. Simu hazipigwi kabisa ya vyumba. Hujapata mteja yoyote ndugu yangu, maana nitaumbuka mie.
Alafu Yesu umenikumbusha. Naenda kwa mama Kibwandile pale. Kwa mdada akanipigia simu anataka chumba. Na yule sio chumba, anataka chumba na sebule sio na choo. Kwa hiyo nenda kamsikilize, pambana naye. Mimi acha nimsubirie huyu Janet. Nikichomoka tutawasiliana.
Kwa hiyo uhakika.
Uhakika mia mia.
Ah, poa.
Fata hela baba. Bwana ukimya na uhitaji Samundu.
Mwenyezi Mungu, mbona amenipa mtihani kuhusu siri yake? Nitaweza kweli kuivumilia kweli siri? Ah. Haya majaribu sijai kuyaona haya. Mimi Samundu kweli siwezi kutoa siri kweli mimi. Mimi. Ah! Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe roho ya uvumilivu mimi Samundu mimi. Nakuomba maana mdomo wangu na ujua huu. Ah. Nitajaribu. Ah. Ah. Mkongo utanisamehe.
Vipi mzee?
Kama kawa.
Kama kawa.
Vipi mzee wangu, mbona leo kijiwe kiko tupu? Wadau wapi?
Nilikuwa na Samundu sema ikaondoka. Nikawa nasikilizia nyinyi labda mtafika muda wote. Ila bahati nzuri umefika, sio mbaya. Tunaweza tukajenga mawili matatu hapa.
Ehe. Na mbona nimekukuta umejikunyata hivi mzee wangu, unaonekana una mawazo. Kuna usawa kweli?
Bro, kuna mambo ambayo yananichanganya sana katika maisha yangu. Yaani kuna vitu ambavyo vinaendelea sivielewi kabisa.
Mwanangu. Yaani mimi nitaendelea kuwa mtu wa mwisho kuamini kama bado una mawazo ya kutaka kumtupa yule mtoto. Yaani kumtupa yule mtoto ndio bado kuendelea kukupa stress. Kweli wewe?
Bro, kama nakumbuka vizuri, kuna mwanamke nishai kukwambia anatokea katika maisha yangu. Sasa yule mwanamke kumbe ni jini. Kaka, na isitoshe sio yule mwanamke tu, bali hata yule mtoto ambaye namlea pia ni jini. Na kibaya zaidi, ameniambia kwamba nisipomlea nitakufa.